Nyingine ya tano, kufunga kunasaidia kufungua vifungo vya uovu. Vifungo vya uovu. Vifungo vya uovu. Tunapozungumzia vifungo vya uovu, ndo pale mtu anatamani aache pombe, hawezi kuacha pombe. Hicho ni kifungo. Kuna mtu mwingine kifungo chake yeye ni ulimi tu. Anagombanisha watu. Hawezi kukaa na neno. Yaani ukimpa neno akainalo moyoni, kifungo hicho. Haleluya. Mzushi tu. Mwingine mchonganishi tu. Anachukua maneno hapa. Si wapo watu kanisani eh? Anachukua maneno hapa, anayapeleka hapa. Anayachukua hapa, anayapeleka hapa. Alafu watu wanagombana. Kifungo. Sasa unapochukua nafasi ya kufunga na kuomba, hicho kifungo kinafunguka. Kuna jambo gani ambalo linakusumbua? Kuna tabia gani ambayo inakusumbua unatamani kuiacha unashindwa? Chukua nafasi ya kufunga. Unapochukua nafasi ya kufanya mambo ya kufunga, kile kifungo unakikata. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 58 na ule mstari wa 6.
Nimekuja kushukuru.
58 ule mstari wa 6 anasema, je, saumu niliyochagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu? Nataka tuone hapo. Kufungua vifungo vya nini? Vya uovu. Maana yake kwamba unapofunga vifungo vya uovu vinafunguka. Bwana Yesu asifiwe. 7, kukata nira. Hiyo 58:6. Kulegeza na kukata vifungo vya nira. 58:6. Anasema kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira na kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Kwa nira inavunjika. Nira maana yake nini? Nira ni kama ile joki anayevalishwa ng'ombe, akivalishwa au anayevalishwa mbwa. Baada ya hapo unaweza kumpeleka unapopataka, kwa sababu umemvalisha ile nini? Nira. Kwa unapofunga vifungo vya nira vinalegezwa na kuvunjika. Namba 8, unaanza kuwa mwepesi kusaidia wengine. Ule uzito kuwasaidia wengine unaondoka na kuwa mwepesi kuwasaidia wengine. Isaya 58:7. Namba 9, nuru yako inarejea. Nuru inarejea. Isaya 58:8. Namba 10, afya yako. Afya yako. Haleluya. Haleluya. Mbona mnalala sana jamani? Nimeenda haraka. Ngoja nirudie. Nilishangaa ngapi? Namba 5 tukasema kufungua vifungo vya uovu. Namba 6, kulegeza kamba za nira na kuzivunja kamba za nira. Isaya 58:6. Alafu ile kufungua vifungo vya uovu ni Isaya 58:6 tena. Alafu ya 7 tukasema unakuwa mwepesi kusaidia wengine. Isaya 58:7. Alafu namba 8 tukasema nuru yako inarejea. Hiyo ni Isaya 58:8. Namba 9, afya yako inarejea. Hiyo ni Isaya 58:8. Afya yako inarejea. Haleluya. Naomba tusimame. Tusukume ombi moja alafu tutarudi tena kuendelea. Tumalizie. Haleluya.
Mwambie Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru.
Tunapozungumza mambo ya vita ndio hivi, unapambana na usingizi. Unauona mwili. Mwili unapambana nao, unataka kulala, naambia hapana, hamna kulala. Hapana, hamna kulala. Tusimame.
Umefanya hili, umefanya lile.
Haleluya. Haleluya. Nataka tuombe kitu kimoja. Tuombe kibali. Jiombe kibali. Yaani kibali chako kirudi, uwe na kibali. Ukubalike. Roho ya kukataliwa iondoke. Ushaona kuna watu wanakubalikaga automatically. Mtu ndio unatokea tu unapendwa tu. Unapendwa tu. Unakubalika tu. Upo kanisani unakubalika tu. Maana yake kibali kipo na wewe. Kibali kikiondoka unachukiwa tu bila sababu. Na kwenye kibali nyota yako ing'ae, nyota yako irudi. Kuna nyota ya safari, upate promotion za safari. Kuna wengine kusafiri mpaka msiba utokee, unasafiri ndio unaenda kwenye msiba, au kwa mbona unasafiri kwaya, praise na safiri ndio unasafiri. Kisipokuja kibali wewe utapanda ndege maisha yako. Jamani, tupande ndege, maana mbinguni ndege hazipo. Tukifika kule mbinguni ni kumwimbia Bwana tu, haleluya. Bwana kuna ndege. Mungu anakuambia toka na ujinga wako kupanda duniani. Ndege mbinguni hazipo. Tule kuku, kuku zipo duniani. Kule mbinguni hamna kuku. Haleluya. Wewe zembea usile kuku.
Katikati ya mataifa nimekuja kushukuru, sio kwa ujanja wangu, sio kwa nguvu zangu,
Haleluya. Kwa hiyo jamani, pamoja na kama tunafanya mambo ya mkesha haya, lakini kuku tule. Sawa jamani? Kuku tule. Usipokula kuku mbinguni kuku hawapo. Kuku ni duniani na kuku ni kwa ajili yetu. Haleluya. Hivi unajua ni uchaguzi wako. Lazaro alikuwa maskini na mbinguni akaenda. Kwa hiyo unaona unaweza kaamua mimi niwe maskini na mbinguni tunakukuta mbinguni sawa, lakini mimi sipendi hayo mambo. Mimi nataka nile kuku, nile maisha, nipande ndege, niende na Marekani, niende na Uingereza, alafu na mbinguni tunakutana kule. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe uvae nguo za kutoboka kama Lazaro, upatwe na vidonda na mbinguni uende. Sawa? Haleluya. Walokole unajua hawaendi bichi. Walokole hawatoki out. Kuku ni 15,000. Siku moja moja unatoa 15,000 unanunua kuku na kula na watoto nyumbani. Pilau unajitoa ufahamu siku na pilau, alafu jamani kina mama ni bei ndogo pilau. Mchesi wa kawaida jamani. Viungo havizidi buku, si ndio? Unapikia watoto. Sasa unakuta watoto wa walokole kwenye maharusi wanagombania plate au kwenye masinia au kwenye misiba, mtoto wa walokole. Tukiona tu unajua mama fulani huwa apiki pilau kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Biblia inatueleza habari za Ayubu. Ayubu alikuwa anawafanyia sherehe watoto wake mara kwa mara. Sasa wewe kwani wewe una kiroho kumzidi Ayubu wewe kwenye Biblia? Wewe ufanye sherehe. Ayubu alikuwa anafanya sherehe mara kwa mara, anawafanyia watoto wake. Wanafanya party. Sasa sisi walokole sherehe mpaka Christmas, mpaka mwaka mpya, mpaka Pasaka, ndio sherehe zetu hizi. Kumbe kuna siku naiandaa tu, leo ni party ya mimi na watoto. Mnachinja kuku, mnamla kuku. Kwa nyota yako irudi. Nyota yako ikirudi. Hivi unajua nyota ya Yesu iling'aa. Yesu alizaliwa kwenye mazingira ya umaskini sana. Lakini nyota ya Yesu iling'aa kiasi kwamba ikawavuta wale mamajusi. Wakaleta manemane, wakaleta uvumba. Yaani nyota yako iking'aa itavuta fedha, itavuta kibali. Nyota ikichafuka fedha haziji. Ikichafuka fursa za kazi wewe uzipate. Nyota ya Yesu iling'aa ikavuta wale mamajusi wanasema yuko wapi aliyezaliwa? Tumeona nyota yake mashariki, tumekuja tumsujudie. Na wale waliokuja hawakuja mikono mitupu, walikuja na vitu, walikuja na fedha. Haleluya, haleluya. Nyota yako ikiwa mbovu, fedha upati. Kwa nyota yako ing'ae. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba rehema, unirehemu, unisamehe, unitakase katika jina la Yesu. Mahali popote nilipokosea na kibali changu kikapotea, nyota yangu ikafifia, ninaomba unirehemu leo Bwana, katika jina la Yesu. Ninaomba nyota yangu Irudi. Walioshikilia nyota yangu na waamurisha kwa jina la Yesu waiachilie. Wakuu wa giza, kwa jina la Yesu, achia nyota yangu, achia nyota yangu. Wachawi na waamuru, achia nyota yangu kwa jina la Yesu, achia nyota yangu kwa jina la Yesu. Nyota yangu njoo, nyota yangu njoo. This is a serious business. Tulifanya maombi sehemu fulani, mtu akaniambia ulivyokuwa unasema nyota yangu njoo, nikaona kitu cheupe hicho kinakuja kikaingia ndani yangu chwa. Hebu sema nyota yangu njoo, nyota yangu njoo, kwa jina la Yesu njoo, kwa jina la Yesu njoo. Kila mtu ana nyota yake. Kama Yesu alikuwa na nyota, hata mimi nyota yangu ipo. Naita sasa, nyota yangu njoo, nyota ya kibali, nyota ya kibali. Ninaomba kibali Bwana katika jina la Yesu. Nyota ya kibali, nyota ya kibali, nyota ya kibali, nyota ya safari, nyota ya safari, nyota ya safari, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyota ya kibali, nipate kibali, niunganishwe na wakuu, watu wa kunisaidia kwa jina la Yesu. Kibali mbele za watu, kibali mbele za watu, kibali cha huduma, kibali cha biashara, kibali cha kazi. Huduma yangu ikubalike, huduma yangu ikubalike. Roho ya kukataliwa iondoke kwa jina la Yesu. Nyota ya ndoa, nyota ya ndoa irudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndoa yangu irudi, nyota ya ndoa irudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama hujaolewa, kama sijaolewa, nyota yangu ya ndoa ikirudi, ninapata ndoa. Kama hujaoa, nyota yako ya ndoa ikirudi, unaoa katika jina la Yesu. Sema nyota ya ndoa njoo kwa jina la Yesu. Nyota ya ndoa, nyota ya ndoa njoo, nyota ya ndoa, nyota ya ndoa njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Nyota ya ndoa